Kaka fanya haraka basi huku maana sima yangu ishaiva pa.
Pole pole, sijui kimalawari wa kina mchanga.
Hata kama sima yangu itaungua afu niambie sijui kupika.
Sani ya. Mwenyewe nakwambia nasikia njaa hatari.
Ishaiva ino hata usijali.
Taratibu basi usijiunguze.
Sijiongoze.
Sasa unaona uchafu wote dada huu. Huu tungeula. Unaona mchanga wote. Sina kwambia wapi na mchanga.
Vichafu kama nini?
Acha tutupie paka pale. Ataula.
Si nataka vikauke sana ama
Kausha. Mimi napenda wavyo kukauka vikipata na limao. Leta nikuoshe na ushaosha. Basi. Weka hapo tule tule. Takulale kesho amke. Kesho mambo ya shule.
Ah, Ruga! Eh? Mzee mwenye, mzee mwenye, mzee mwenye, mzee mwenye, mzee mwenye.
Mzee
Eh?
ndugu yangu una harufu kama paka.
Ah, vitu vya kawaida ndugu yangu.
Karibu karibu bwana, karibu kae.
Ah, shukrani, shukrani. Niko sawa, niko sawa kaka. Niko sawa.
Ulizaliwa mwezi wa 6, wewe mwezi wa mvua.
Mimi namshukuru Mungu. Mimi namshukuru Mungu.
Karibu karibu, osha mkono, nani, osha mkono banda.
Mimi niko sawa, mimi niko sawa kaka. Mimi niko sawa. Kaka, ninapata taarifa nzuri sana. Hapo Mamake Kasimu.
Maka Kasimu ana nini?
Baada ya mimi kula peke yangu, nikaona bora tu nile na ndugu yangu. Tuna kazi hapa ya kupasua kuni.
Yaanza lini?
Kesho tayari.
Katika kitu ninachokupendea ndugu yangu ni ile ukipata riziki unakumbuka kuna ndugu yangu kule, na mimi ninachokipata nakipeleka kwa huyu, kwa sababu hizo kazi unazonipa na mimi nikipata pesa ndio namsomesha huyu ndugu yangu. Umesimama mstari wa mbele kuniongoza mimi, na jinsi unavyoniongoza mimi ndio nami namsimamia maisha huyu.
Naelewa, naelewa.
Wazazi wangu wameniachia huyu, mwaka ni wa 6 sasa, na mimi namlea na namlea na vibarua vile ambavyo tunafanya mimi na wewe. Shukrani sana ndugu yangu. Osha mkono bwana ule.
Sawa, sawa.
Wewe ni familia bwana. Osha mkono tuleni ndugu yangu.
Naelewa, naelewa kaka. Naelewa.
Kwa hiyo kesho tunaenda kazi.
Kesho asubuhi na mapema mimi niko hapa.
Kwanza umefanya vizuri eh? Saa 10 nilikutana na mwalimu wake huyu. Yale mapeni tuliyopata jana shampa pesa. Kesho anaenda shuleni. Kesho unarauka shuleni mamangu. Umesikia? Ukaanza shuleni. Ukaanza shule vizuri usome.
Na asome, na asome. Usifanye mchezo, soma.
Zuu, wewe nataka uje uwe daktari.
He.
Hiki kijiji hiki hakuna mtoto yoyote ashawahi kuwa daktari hapa, na walisema hakuna mtu atawahi kuwa daktari, lakini dada yangu anaenda kuweka maajabu. Msomi sana huyu, amechukua kichwa cha baba. Baba alikuwa msomi, kama Mungu sikuchukua roho yake mapema, angefanya maajabu katika hiki kijiji, angekigeuza. Na huyu ndiye msomi huyu, hiki kichwa cha mzee hiki, msomi wa maana kabisa huyu. Anaenda kufanya maajabu hapa kijijini, anaenda kugeuza maisha ya watu hapa. Hiki kijiji chote hiki watoto wapumbavu pumbavu, hapana msomi hata mmoja hapa. Watoto kazi yao kuzurura tu, lakini huyu ataenda kufanya mageuzi.
Ukweli ndugu yangu, atala kuwa na wania kiasi tu.
Sikule ndugu yangu, kula ndugu yangu.
Hebu saidia mimi nakuwa na wania pale.
Banda hapa mpako nyumbani ndugu yangu.
Mimi ndugu yangu nakuwa nakuletea taarifa kule nyumbani kwangu pia ninabandika unga. Nakumbuka sahihi. Tutakutana kesho asubuhi na mapema, mimi niko hapa.
Ni sawa sawa bwana. Sawa sawa, mzee mwenye, mzee mwenye, mzee mwenye, mzee mwenye.
Mzee mwenye, mzee mwenye, usilale sana bro.
Asubuhi bwana. Mimi nitarauka tu nimpikie chai aende shuleni.
Usilale sana. Ni sawa, hakuna shida hiyo.
Alafu uje twende huko kazini kaka.
Hakuna shida bro, usilale sana kaka.
Ni sawa sawa ndugu yangu. Ni sawa. Dada yangu. Ona kazi ya Mungu hiyo.
Naiona.
Waiona kazi ya Mungu? Mwenyezi Mungu kila siku anazidi kuleta vibarua. Na huyu kijana Banda huyu amekuwa mstari wa mbele sana kunisaidia.
Kweli.
Huyu ni zaidi ya ndugu kwetu huyu. Inafaa tumwangalie huyu na macho mawili. Kila siku akipata kibarua na yeye atakuja kunishtua. Na kibarua nami nitakachopata lazima napeana nami shuleni, wewe usome dadangu. Kwa hiyo soma kwa bidii, acha tamaa za dunia. Kila ninachokipata nakiwekeza kwako mdogo wangu. Sawa mama?
Sawa.
Nataka usome kwa bidii.
Umesikia?
Nitasoma.
Usome kwa bidii dada yangu, uje uwe daktari hapa. Tushangaze hiki kijiji, kijiji chetu unakiona kilivyo. Umenisikia?
Nakusikia.
Achana na tamaa, haya maisha yote unayoyaona dada yangu, yote mbeleni utakuja kuyapata maisha, utaishi maisha yako mazuri. Lakini ukisema tamaa ya leo itakakuharibia maisha yako ya mbele, mwisho wa siku faida yake ni nini?
Kuna.
Usidanganywe na mtu dada yangu, soma kwa bidii. Mimi nimeamua maisha yangu ni yatupe, lakini yako wewe yajengeke ya kesho. Umenisikia mdogo wangu? Haya, kula mama, ukalale mapema.
Nakusikia. Haya.
Umesikia mamangu?
Nakusikia.
Haya sawa. Kula ukalale mapema. Kesho ni shuleni, urauke. Tule tule mamangu. Mimi nitahakikisha unasoma kivyovyote. Wewe hata usiwe na tabu kuhusu mambo ya kazi. Hayo niachia mimi dada yangu. Nitahakikisha unasoma.
Sawa.
Hilo ni jukumu langu. Barobaro vya hapa kijijini vinajifanya ni vijanja. Siku za mwizi ni 40. Leo niko hapa mpaka asubuhi. Nataka kumuona yule usiku anayekuja akipiga mawe hapa kwenye nyumba. Wao wanajifanya na akili ndefu. Leo niko hapa mpaka asubuhi. Yule ambaye usiku yaja kunyatanyata hapa akipiga mawe ta ta kwenye nyumba, ama zake ama zangu leo. Siku za mwizi ni 40 na leo ndio 40 yake. Leo naja kuua mtu hapa. Naja kuua mtu hapa leo. Kwa hapa leo. Acha tuonane. Kiujinga kabisa mimi. She.